Kwingineko, wakazi wa maeneo tofauti ya kaunti ya Tana River wanaendelea kukumbwa na ukame huku wafugaji wakihofia kuwa mifugo wao watakufa ama watafariki na hatimaye wao wenyewe. Gacheri Moses anatuarifu zaidi.
Pindi tu ufikapo eneo bunge la Bura, kaunti ya Tana River, mazingira yanayokukaribisha ni thibitisho tosha kuwa ukame umekithiri. Jamii za wafugaji hapa Bura zikilazimika kuhamia maeneo jirani ambayo mvua imekuwa ikinyesha ili kutafuta lishe ya mifugo wao. Shule za msingi katika kaunti hii pia zimeathirika na hali ya ukame, zikibakia kuwekwa makufuli huku wanafunzi wakiwafuata wazazi wao kutafuta chakula. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Elneka Isaac Muhammad, shule iliyokuwa na idadi ya wanafunzi 50 sasa imebakia na 15, hawa pia wakionyesha dalili za kuacha masomo iwapo hali hii itaendelea.
Shule bado zijajenga vizuri, madarasa sasa ni nusu na hakuna maji.
Mbunge wa eneo hilo Ali Wario amesisitiza kuwa serikali kuu haitilii maanani mahitaji ya wafugaji, akionya kuwa huenda hali ya ukame ikafika kiwango cha hatari zaidi.
Wanafanya utafiti wakitoa rasilimali kadha kwa kilimo, lakini bahati mbaya upande wa ufugaji umesahaulika. Mara kwa mara ukame huathiri wafugaji. Hali hii inasababisha watu kuhama katika sehemu ambaye mifugo inapata nyasi.
Wario anaishinikiza serikali kuchukua hatua za dharura kama vile kujenga shule za mabweni ili kuhifadhi wanafunzi shuleni wakati wa ukame, zingine zikiwa kuteka maji ya mvua pamoja na kutoa lishe ya mifugo kwa wafugaji. Gacheri Moses, Runinga ya Citizen.